Watu mnajua ni aje, Juacali hapa, naona watch Hustle Live na mtu wangu wa nguvu Mtumishi. Manze kwa Mtumishi TV au sio? Usiguse dial mtu wangu, ni noma hivyo. Hustle kabisa mtu wangu, hustle kabisa au sio? Moral. Yes.
Oh yes, asante yes. Kama kawaida ni mtumishi ndani ya Hustle Live tukiwa Obi House Lavington. Kwa hivyo karibuni sana, na leo tuko na mkurugenzi, yani mpaka natetemeka nitamuuliza. Ni legend, ametuinspire kabla tuanze, ametufurahisha, ametuentertain, tumeperform na yeye. Leo ako kwa set ya Hustle Live na mtumishi. Mkurugenzi, karibu sana.
Ah, shukran sana. Au sio?
I'm humbled.
Naona kala kala. Buda.
Rangi ndio inaharibu.
Haiko tu sawa, iko tu sawa.
Madam Boss, Madam Producer, wewe mambo yako, wewe ndio umenipatia hizi rangi.
Iko tu sawa. Iko tu sawa, iko tu sawa, iko tu sawa.
Iko tu sawa. Hata yeye nafurahi ume tone down, yani ume relax.
Yes. Ah, mi sina mambo mingi.
Shukurani sana kwa kufika.
Ah, shukran, shukran sana.
I'm humbled.
Yes.
Yani bila usumbufu.
Ndio hiyo, ndio hiyo, bila pressure.
Bila pressure. Karibu sana mkurugenzi.
Ah, shukran.
Now, ni Hustle Live na mtumishi.
Yes.
Hustle yako ni gani?
Sasa buda.
Hustle yako ni gani?
Buda jamii, nimekuwa msanii
Decades.
for almost 24 years.
24 years. Wow.
So hiyo ndo hustle yangu. Hiyo ndio imekuwa hustle yangu.
Hiyo ndio.
Mimi sijaandikwa job. Yani hiyo ndio imekuwa hustle.
Nikisoma mahali niliona umetoka, ulikuwa Jamu.
Yes.
Huko ndio ulianzia muziki.
Yes, huko ndo nilianzia muziki. Yani si unajua dream.
Yes.
Dream ya muziki ilianzia hapo, ilianza ka around ka niko form 2.
Form 2.
Yeah. Sio ndo pale dream ilianza, yani ile nilikuwa na kuna maboy classmates wangu wale pia walikuwa wanataka pia kwa wasanii.
Yes.
So hapo ndo place dream ilianza, na kulikuwa na hizi unajua Jamu ni chuo kubwa sana. So kuna hizi zilikuwa zinaitwaje, Science Congress zilikuwa zinafanywaga Jamu most of the time, because Jamu ilikuwa na space kubwa.
Kabisa. Hizi Jamu sana sana. Yes. Alafu pia iko jiji.
Unaona, so machuo iko jiji, so machuo mingi kwa sababu ya space ilikuwa easy kufanya hizo ma Science Congress Jamu. So chuo zingine zilikuwa zinakuja. Alafu that time sisi kama host, I think tulikuwa around form 3. Sisi kama host hatukuwa na anything ya kushowcase. So ikakuwa majamaa wakaanza kutuambia, "Hey, mimi nifanyaga wasanii lazima mtu represent.
Oh, nyinyi ndio sasa juu hatuna kitu.
Jua tu kitu mimi ndo lazima tu mtu wakilishe."
Mwingie kwa mic. Oh, hiyo ilikuwa kwa break ya hiyo program ama
Aya sasa unajua machuo zilikuwa zina come zina showcase competition na showcase.
competition.
So sisi ikakuwa jamaa hatuna kitu.
Hatuna kitu.
Si nilifanya wasanii nyinyi?
Nyinyi ndio wale wazee.
So ndio ikabidi sasa hii ilikuwa ni for the hatukuwa na ngoma, tulikuwa na freestyle literally.
Ah.
So hapo ndo nika notice vile sasa tulikuwa hapo kwa stage si wote, ndo nika notice sina stage fright, siogopi anything. So mimi kwa mind yangu nikasema as much as tuko kigroup, nikajiambia hii ni kitu naweza do, hii ni kitu naweza fanya, yani naweza fanya, yani roho safi.
Yes. Yes.
So ndo hapo ndio after sasa kumaliza chuo, wewe unajua tu vile wase useparate, watu wanaenda kole, watu wanaenda wapi.
Kila mtu anaenda
So ndio sasa ndio at that time pia Clemmo alikuwa hai.
Alikuwa highway.
Oh, highway.
Highway.
Ah.
So pia yeye, unajua tulikuwa tuna exchange unajua hizo siku zilikuwa siku za matape.
Ah, zile ile ilikuwa
Matape, ma CDI hizo matape. So yeye alikuwa anakujaga na mangoma kutoka hai, anakuja nazo mtaa, mtaa.
Jamu. Oh, mtaa.
Sisi tunaishi Calif.
Yes, Calif.
Mimi na kam na collection yangu kutoka Jamu, so ilikuwa ni kama exchange program. So
Ana yes.
Clemmo alikuwa anapenda tukisikiza ngoma, yeye alikuwa anapenda kusikiza production sana.
Vile imetolewa hiyo ngoma.
Production, vile imemekiwa, beats nini, vile ina sound. Na mimi nilikuwa na like kusikiza lyrics.
Ah.
Tukiwa tu watu wengi, nilikuwa tu nataka tu kusikia huyu jamaa anasema nini. Unasikia?
Jamaa yeye ama anyone around you.
Yani si ngoma ikiplay, nataka kusikia huyu jamaa anasema nini?
Ngoma ile unataka kusikia ni nini ana
Huyu jamaa anasema nini? So ni kitu tu natural, ilikuwa tu hivyo. So sasa tukarealize tuko na interest.
The same but different parts.
Yes, different parts.
Yes.
But yani tuko
Ni muziki
na desire big ya mziki.
ya muziki.
So ndo after chuo around 99 ndo tukafungua Calif Records.
Calif Entertainment, Calif Records.
Hivyo sasa ndo tulifungua Calif Records. Sababu yani dream yetu ilikuwa noma. So hivyo sasa ndio journey yetu ya Calif ilianza.
Ah.
99 ulikuwa wapi buda?
99 nilikuwa class fulani.
Kwa class 2 najua, class 2.
Class hapo juu mimi nilimaliza class 8 2002. So nilikuwa class fulani. Mi nilikuwa nakusikiza high school, nilikuwa Shinas Boys. So kulikuwa na maboys walikuwa na kamnatisho hizo zenyu nimechorwa Calif, mpaka na feel inspired kukuona all through.
Yes.
Mlikuwa na kina Nonini.
Yes.
Wewe ndio ni king of genge ama Nonini Godfather.
Yes. Yes.
Hivyo ndio mlijibrand.
Okay, mimi nilibrandiwa.
King of genge.
Mimi nilijikuta tu naitwa hivyo na say yes.
King of genge. Yes. Na how has it been also working with Nonini all that time?
Unajua Nonini ni mtu tulianza na yeye journey ya Calif.
Kabisa.
Yeah, kwa sababu vile tulianza yeye bado alikuwa chuo bado. So yeye alikuwa chuo ingine.
Bado Jamu ama tofauti? Yeah.
Mdogo wetu definitely. Ni mdogo wetu.
Ah.
So si tukianza yeye bado alikuwa chuo.
Yes.
So akimaliza form 4 kulikuwa na kuna boy mmoja nimuonaga kwa videos sana, video za kitambo, alikuwa anaitwa Tito, alikuwa jamaa mfani sana.
Alikuwa comedian, macomic nilikuwa na
Comedian, yes. Alikuwa anaitwa Tito. So Tito alikuwa pia alikuwa msanii.
Kuimba, kurap kabisa aya.
Watu wale yeye alikuwa mfuata line ya kina Redsan, hizo maraga nini.
Ah, ah.
So alikuwa direct neighbors na Clemmo.
Okay.
Na yeye alikuwa the same age na Nonini. Walikuwa mabest na Nonini sana.
Ah.
Tunaishi mtaa moja, but unajua kwa sababu pia age difference nini, kuna wale watu kuna mabest nao.
Nini
So yeye alikuwa close na Nonini sababu almost alikuwa the same age.
you are right. Yes.
So Nonini akimaliza chuo, Tito akatuambia kuna Nonini alikuwa anaitwa mtaani tulikuwa tunamwitaga Toto.
Toto.
So
Pia tuko tunajua.
akatuambia, si mnajua Toto? Mnajua Toto. Toto pia ana interest na muziki.
Muziki. Ah.
Tukamwambia
Mlete.
mshtue come through. So hiyo time tu ndo tulikuwa ndo tuko na studio nini. So ndo akatu join.
Ndio mlikuwa mmefungua studio.
Ndio tumefungua studio around 2000.
Calif, eh?
Ndio pia sasa akatu join sasa. So ndo journey yetu sasa kujidiscover, tukame up na genge nini.
Ah.
So hiyo process yote tulikuwa na yeye, the whole process.
Ulidiscover aje Muziki unafanya inafaa itwe genge?
Yani story ya genge ilikuwa, unajua, around vile tulianza kurelease mangoma around 2002.
Yes.
Hiyo sasa tuko maybe ka 3 years ndani ya industry.
Imeshika sasa vizuri.
Ya ndani. Now tulirealize every time tunapeleka ngoma kwa redio, wase wa redio wana introduce, "Here is another local song, here is another local hit, here is another local."
Aya. Locals.
So in true sense sisi ni local artists.
Aha.
Ka wewe ni hapa Kenya, wewe ni local comedian.
Ni local comedian. True.
Yani ni true, ni hivyo, si ni local, si ni wa hapa.
True. Ni reality. Ni reality. Ni reality.
Si ni wa hapa.
It's true.
But now local haina brand, si brand.
Hiyo ni mention.
Hawezi sell jina local anywhere. Si ma local artist ndio, but you can't sell hii jina local.
As a junior.
Yes, as a brand you can't sell it.
Yes.
So hiyo jina ilikuwa inatubore, yani tunasema hapana.
Haileti shangwe
So sisi tukasema sisi kama one of the players
kwa industry ya muziki.
kwa industry, wacha tu contribute kitu.
Yes. Tofauti.
To contribute something to the industry.
Yes.
Kwa sababu unaona kulikuwa na artists walikuwa shakam, kina Nazizi walikuwa, kina nani, kina Wairu walikuwa, kina uko fulani walikuwa nani, but now hakukuwa na jina, ni muziki tu.
Waire ilikuwa Mau Mau. Ni muziki tu, ni muziki tu.
So tukasema wacha si to contribute something. So tukaambia jamaa, jamaa, hatuna jina collective ya muziki zetu ya kurepresent.
Ya kutu represent. Yes.
So sisi tumecome up na jina moja fiti sana, ita represent everyone, whether unaimba raga, whether unaimba, as long as tu unaimba ni Kenyan, tuko na jina moja ita represent si wote, ita unify.
Ni Kenyan. Itatu unify.
So tukaambia jamaa tuiteni mziki zetu genge. So unajua time tulikuwa vijana definitely, damu moto.
Kabisa. Yes.
Ile kitu hatuku contemplate ilikuwa resistance. Wase watakataa hii jina. Yani si tulikuwa tunajua yani hii jina ni noma, there is no, yani hatuku imagine wase watakataa.
Utakata
So wasanii wengine ndio wanaanza kutoa noma. Nyinyi kina nani? Nyinyi mmetokea tu mnakuja hapa kutupatia jina nini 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 nini.
umetoka jina atufili hizo vitu.
Tufeel hiyo jina nini, so ikakuwa noma. Hiyo ndio time majina zilianza kutokea. Bumba.
Ah,
Bumba ilikuwa in retaliation to jina genge, to jina genge.
ilikuwa ogopa hiyo.
So ndio hapo ndio time majina zinaanza kutokea, Kapuka nini, majina zinaanza kutokea.
Ah, kapuka zi. Ah. Hata mulichemsha industry.
So genge ikabaki ni muziki za Calif.
So ikakuwa secluded California.
Kwa sababu sisi walikataa. So sisi tukasema wacha sisi tuendelee mbele, sisi muziki zetu tunazita genge. Unajua hiyo time hatukuwa tumerealize nini na happen, but looking back,
Nini muziki saa hizi
tukarealize kitu ili happen. Now tulianza kupita, hiyo ndo time tulianza ku niitaje, wacha niseme ku overtake ama ku overthrow ama ili propel.
kusonga. Ili propel.
Hiyo ndo time tulianza kupita competition, kwa sababu si tulikuwa na identity.
Ah. So watu wangesikiza muziki wanajua Juacali genge.
Anafanya genge, au wengine wanafanya nini?
No nini genge ni muziki.
Ni mziki. Hiyo ndo time tulianza kupita wasee.
So ikakuwa identification yenu.
Unanielewa?
Nakupata.
Hiyo ndio time tulianza kupita wasee, kwa sababu sisi tulikuwa na identity,
So hiyo inasaidia sana artists tayari
tuko na brand, tuko na brand. Genge ni brand.
kubwa sana sasa kwanza.
The moment uko na brand na msee mwingine ana brand, wewe utakuwa juu yake.
True. Utakuwa identified rahisi.
Yes, utakuwa identified rahisi. Isa ni looking back. Hiyo time sasa tuko tunajua, oh, mmekata hii genge, sawa, sisi tukaendelea tu, sisi tusonge.
Oh. Tusonge. Ah, hatutabishana sisi.
Hata bishana, sisi tutasonga. Tukaanza kuona vitu zina move, mangoma zetu zinapigwa nini, matatu nini, tukaanza tu kutoka majamaa.
Matatu nini
Hivyo ndio vile tulipiga majamaa makumbo.
makumbo mkaenda sana.
Tukasonga, tukasonga. So sasa pia deliberately, hiyo ndio reason niliandika Ngeli ya Genge.
Ah, ngeli ni ya genge.
Hiyo ndio reason niliandika. Yaani zen moja nilikuwa na cement.
Ah, oh,
Basically nilikuwa na cement jina Genge kwa mind za wasee
hiyo ndio na ilikaa mpaka wa leo.
mpaka leo. So hivyo ndio vile hiyo ndio story ya Genge.
Genge ili come out. Ah, wow. Unajua tunasikianga tu genge tunashindwa. Sasa hii kuna sasa hii Gen Z pia wamekuja na gengeton ikafuata Arbantone.
Yes. Yes. Yes.
But sasa mimi niulize, kuna unajua tumekuwa tukisikia kwa industry hata si kama comedians tulikuwa nasikia gatekeepers. Wewe ushawahi wa meet? Ama gatekeepers ni nani?
Sijawahi, hakuna gatekeepers. Hakuna kitu kama hiyo. Ni kama useme Illuminati. Hiyo ni story za watu tu, hakuna.
Ni juu huwezi define
It doesn't exist. It doesn't exist. Unajua human being naturally akiona kitu imemshinda, hiyo create vitu zake kwa head.
Notion.
Ana create notion yake. Akiona una prosper, anasema kuna kitu fulani unadu. Wewe ni Illuminati, wewe ni nini?
Unatumia kitu fulani
Na Buda wasi wanasahau hizi masongs mingi jo, umesikia song zangu nilikuwa tuna record saa 10 usiku. Si hatuko tuna doze. Buda, hatuko tuna doze.
Mkicreate. Na hiyo time ilikuwa kaa saa hii recording in terms of studio.
Buda jo, nikikuexplain ya process ya studio, hatuko na machines.
Hiyo time
So we had ilibidi tukiwa clever.
ni brains.
So the moment human being anashindwa na kitu, anaanza kuirushia mawe.
Kwa hivyo hakuna vitu ati gatekeeper.
Hakuna gatekeepers exist.
Ati gatekeeper sijui ati exist.
Illuminati exist. Hizo vitu hazi exist. Ni wewe piga piga works.
Shughuli.
Piga shughuli uone. Piga shughuli uone. Ndio nilikwambia niandika bidii yangu. Nilikuwa naambia
Na wewe shughulika.
ni bidii ndio utafika pale unataka.
Kweli.
Mpaka nilisema hivyo kwa song.
Mi hata imeniinspire sana.
Because nilirealize nikiweka bidii kidogo vitu zinafunguka tu. Nikiweka bidii kidogo vitu zinafunguka.
Unlike ukikaa ukicomplain.
Ndio nikasema wacha niandikie jamaa song inaitwa Bidii Yangu, ni inspire jamaa.
Wow.
Ni bidii ndio utafika pale unataka. So gatekeepers doesn't exist. Buda tia bidii, mamlango zitafunguka mzee, si mchezo.
Bila kuamini. Bas, wazi jua, wacha tuende break ya dakika quarter.
Yes.
Alafu tureje. Nataka utupeleke kwa hii kamera. Ni kamera gani? Hii. Sema tu tuko Hustle Live na Mtumishi. We'll be back. Hiyo.
Sawa. Watu wangu, mnajua ni aje Juacali hapa na una watch Hustle Live na mtu wangu wa nguvu Mtumishi, and we'll be back. Au usiguse dial mtu wangu.
Oh yes. Now we are back. Now jua, maybe nikuulize, ukiangalia hiyo time yote kwa industry mpaka saa hii, wewe unaweza change nini? Ama unaweza taka kuchange nini?
Unaweza penda yani ni swali hard. Unajua music industry hiyo kwa determined na vile wasee wana consume ngoma,
Yeah.
kwa sababu time yetu tulikuwa na consume ngoma na tape, tuna consume na CD, tuna consume kusikiza radio.
CD,
But now unajua pia hauwezi fight technology.
you are right.
So sahii wasee wako na masimu, wasee wana consume na simu, wasee wako kwa social media, TikTok nini.
Time ina change.
Hawezi fight kwa sababu technology imekuja kurahisisha vitu. Kwa sababu hata sisi saa hii, mi nikitoa album si need kumake ma CD ati mimi nairusha tu Spotify na naambia wasee kwa social media, oya jamaa, album yangu mpya iko, na kila mtu kwa dunia ataiona.
Kabisa. Kubisha milango na distribute. Ataiona.
So imerahisisha vitu, but now pia kila kitu iko na side fiti na iko na side ya udu.
Na the other, you are right.
So side fiti ni hiyo, in terms of distribution that's very okay, but now technology imefanya wasee consume ngoma the right way.
Ah, kivipi?
Unajua mziki, ngoma ni kitu inafaa ichezwe, unafaa uisikize over and over again
True.
ndio ipende, kwa sababu the moment mziki inakuwa familiar kwa brain yako utaijua, na the moment umeijua utaipenda.
Yes. Utaanza tu kuimba ukifanya shughuli zako.
Utaanza tu kuimba kufanya shughuli zako. Hiyo ndio reason unaona kuna ma radio stations zote hucheza ngoma over and over again, kwa sababu ukisikia msee anasema, "Ah, hii redio wanacheza mziki kila saa," huyo ni mtu ana shughuli.
Ako idle tu mali yako.
Kwa sababu utapata kuna msee usikizaga mziki, usikiza mziki asubuhi akienda job.
Yes.
So ngoma yangu ikichezwa morning, huyu jamaa asubuhi atakuwa anisikizaga kila asubuhi, atajua Juacali iko na ngoma mpya.
Yes. Mpya. Yes.
Kuna msee ataamka masaa 5 tena hiyo ngoma ichezwe, so pia jamaa saa 5 atajua
Ah, Juacali ameangusha ngoma eh.
Jua Cali ametoa ngoma, ameangusha. Kuna msee labda usikizaga ngoma saa 8 lunch time nini, asikize tena huyu jamaa aseme, "Ah, Juacali kuna ngoma mpya."
Ah, ngoma mpya.
Tena kuna huyu jamaa wa jioni drive, mtu wa msee anarudi home tena ataisikia, "Ah, ngoma Jua Cali."
Yes. Ndio ile ngoma.
Alafu sasa kuna wasee usiku, so utapata kuna msee atasikiza ngoma the whole, atasikiza radio the whole day, so atasikia hii ngoma yangu ataisikia kila saa.
Yes. All through. Yeah.
So ni msee ataanza kuteta, kuna msee atateta aseme ase wanarudia ngoma, but not knowing hii ngoma inarudiwa kwa sababu kila msee usikizaga redio at different times.
Ndio times. Ah, nakupata.
Unaniget? Mtu usikiza redio at different times. So ngoma yangu isipochezwa morning, huyu msee usikizaga ngoma asubuhi hata ijua kan nimetoa ngoma mpya.
So
Naweza meet na jamaa niambie, "Hey, buda, hey, buda, siku hizi umepotea buda."
na ni yeye akusikiza.
Hii ngoma wasee wa redio kucheza ngoma asubuhi.
Wakicheza. Na nini ina prompt watu wacheze ngoma? Is it the song? Is it you as an artist or the production ama management?
Kuna the song, the song kama ni deadly, ni singable,
Yenyewe Twitter tasonga
itachezwa, unaona? But unajua lazima song ipewe chance. Unajua kuna song unaweza sikia mara ya kwanza maybe uone hii song maybe
kidogo, haina ile uzito inafaa ikuwe nayo.
but the more unaisikiza una realize, hii ngoma ni fire, unanipata?
Nakuelewa.
So ngoma lazima ipewe chance. Hii ndio reason unaona ukifrequent kwa club, most of the time utapata wanacheza almost the same song,
Song, yes.
kwa sababu hii song kwanza ni familiar kwa wasee,
Yes.
na hii song ni song ina sound tu fiti, ndio akisikia tu kwa club ina sound tu poa tu. Alafu pia ma DJ, unajua kuna kitu moja huitwaga ku break a song. Ku break a song ni hii song ni mpya, wasee hawaijui, but DJ kuna power.
Yes.
Ya kuimake pia.
DJ kuna power ya kuimake. So huyu DJ anaambia wasee, "Eh, jamaa, kuna ngoma mpya jo ya Prida ama kuna ngoma mpya Juacali jo, ngoma ni fire jamaa, isikieni."
Jua.
Ile reason pia ma DJ kuga na mic. Sababu DJ kuna the power ya kuisukuma.
Ah, ya kuisukuma. Kweli.
So mafans pia wanaipatia as much as maybe hajasikia kwa redio, hajasikia wapi, anaipatia masikio.
Kwa nini nasukumwa hivyo? Reason ya hii ngoma hii DJ kusema
Anaipatia kuna DJ anasema tuisikie. So anisikia anasema yenyewe hii ngoma ni kali, inaweza.
inaweza.
So ni important sana kupatia songs, any song kuipatia chance, kwa sababu huwezi jua.
Yes.
Kuna zile song waga hit song unasikia tu unajua hii song ni hit song.
Hii yes.
Na kuna zile song lazima
Zipate msukumo ndio ikuwe hit song.
zipate msukumo fulani.
Ah.
So kujibu swali yako ni mziki sahi ina consumiwa in a different way, kwa sababu unapata msee uko TikTok anasikia ngoma 2 seconds, next, next, amesonga next.
Na kwanza TikTok shu amesonga. So anachanganyikiwa hata.
Yani brain yako haupatii ngoma chance, next, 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 unaona? So ndio vitu kama hizi ma challenge zinasaidia, kwa sababu challenge zinafanya unasikia hii ngoma kila saa.
Ah, yeah. Ukienda unapata ile ile challenge.
Ile ile unapata, jamaa dance fiti, tena mwingine, jamaa dance fiti, jamaa anaimba fiti. So the more unaisikia, the more inakuingia.
Jamaa inakuingia. Hata wewe mwenyewe ukiona challenge mingi una feel tu kufanya bila kuambiwa.
Bila kuambia.
Ah.
So ndio reason challenge imesaidia sana.
Ah.
Because bado inafanya ile kitu ya kucheza ngoma kila saa.
Roll over, inaipatia roll over.
The same effect. So wasa wana consume ngoma different sahi. But all in all, ni mafan, ma DJ, wasi wa TV nani, lazima upatie song
Time.
chance,
Isikizwe kwanza.
isikizwe tu vizuri, we consume, sababu brain zetu ziko programmed hivyo, we consume tu na kila kitu kwa set.
Now issue ingine ni kwa gender ya madem kwa industry.
Yes. Yes.
Tunaona maboys ama gender ya kiume ndio imedominate sana, nyinyi madem inakuwa wameanza.
Yes.
Hata Calif mlikuwa na madem eh? Na pia may her soul rest in peace. Alikuwa anaitwa nani ule madam?
Lady, yes.
Lady S alikuwa mdeadly sana.
Yes, sana.
Au wengine sijaiona mwingine Calif Records ametokea tena.
Yes, yes.
Issue kwa gani na madem?
Unajua mademu kwa na mambo mingi jo buda.
Si kama maboys. Relationship wanataka vitu zingine,
Wanataka yes, dem anakuja anakatiwa hapo, amechanganyikiwa, amesahau focus nini.
amesahau focus.
But yani regardless kama wewe ni dem, wewe ni boy, bila focus umechekwa. So issue tu ni vile madem ku lose focus jo ni yeah, ni rahisi.
Inakuwa ngumu. Rahisi. Unlike mwanaume.
Like mwanaume unajua wewe lazima jo ujitume, kwa sababu yani hakuna mtu atakulisha, ni wewe.
Ni wewe. Ni wewe.
So yani ukienda ku lose focus unarudi rada nini, unaona? But madem wako na option, dem anaweza ona hii kitu ijipi, wacha nishike shughuli nyingine. But all in all, whether wewe ni dem, wewe ni boy, focus, discipline.
Focus. Discipline. Umekuwa kwa industry mkurugenzi for the longest time. Na ndio sustain brand Juacali, ujai change.
Yes.
Tumejua Juacali. Unajua kuna wengine wanafika katikati wanafeel hii Juacali wacha ni change ndio watu wani accept.
Yes.
Nini imekusaidia ku maintain to now?
Unajua ngoma ni kama life. Ngoma ni life.
Ni life.
So mimi vile mi urap ndo vile mi uongea. Mi sijai wadanganya. Sijai wadanganya, mi sijai wadanganya.
Hivyo hivyo ndio huko.
So mi nilisema either upende personality yangu ama unichukie, cause mimi utanichukia mimi. There's a thin line between Juacali na mimi. Yani thin line manze, thin line.
Hii ndogo kabisa.
Yani Paul ni Juacali na Juacali ni Paul. Yani there's a thin line, sijawahi zi separate. Sijawahi chukua another persona. Ni kama na act ni wadanganye, mimi ni mimi. So the moment nakuwa myself, Sitawahi jidanganya na sitawahi wadanganya. Mimi nitakuwa mimi through and through.
Wewe ni mreal.
Yeah, mimi ni mreal, mimi nitakuwa mimi through and through. Alafu ni easy kukuwa wewe kwa sababu ni wewe. Ni easy kuwa wewe kushinda you're not faking.
Out faking. Eh.
Unajua ni uta fake alafu siku moja utakuwa wewe. Watu oh, huyu jamaa alikuwa na fake.
Kwani eh.
But you ni wewe ni wewe. So ni hard, utakuwa tu wewe tu na itakuwa easy for you. So mimi imekuwa easy for mimi kumaneuver kwa music industry kwa sababu ni mimi. Mimi mbaga vitu na feel, naimbaga vitu naona, naimba kuwachekesha, yani raha, sherehe, nini kila kitu, unaona?
Raha, sherehe,
So mimi imekuwa easy for mimi kuweza kusustain.
sustain.
Very easy. Sija need kufanya fanya vitu mingi nini. Alafu unajua pia ukisikiza tuseme reggae, sound ya reggae ishai change.
Haijai change.
Thank you.
Hata wasanii ukuwa tu, yani unajua ni reggae ndio hii reggae.
Thank you. So pia mimi genge the same thing.
Ah.
Yeah. The moment tu nimeambia wasee mimi naimba genge, nikaa niambia watu mimi naimba reggae.
Sasa
There is no way that we still reggae. Nikiambia naimba reggae, mimi nitaimba reggae through and through.
ni reggae. Yes.
So vile tu niliambia watu naimba genge, mimi ni genge through and through.
Genge. Yes. How do you feel? Nimeona Grammys for the first time tumenominatiwa kama Kenya, kama country.
Yes. Yes.
Na wakasema jina inatoka Kenya ni genge.
Yes.
How do you feel being in the industry all those?
Unajua ni ile fight tulikuwa nayo tukijaribu kuambia sasa jamaa tuiteni ngoma zetu genge.
Genge. Sasa ndio answer inakuja.
Yaani imerudi sasa, yani imerudi.
Sasa answer imekuwa proven.
Yani hata si wenyewe tulikuwa surprised manzee. So kwa sababu unajua ni important to move as a unit.
True.
That's the only way tunaweza conquer.
Si fight.
Lazima to move as much as tuna compete si wenyewe, lazima still to move as a unit.
Huku kimziki wherever,
That's the only way tunaweza conquer hii dunia. So the moment tuko under one umbrella genge, the better.
the better.
Tunaweza bishana na Naija, tunaweza bishana na Kwaito, tunaweza bishana na Mapiano.
True.
Lazima tukue under one umbrella.
Juu South Africa tunawajua na mapiano.
Yes, wako under one umbrella. Wana compete wenyewe huko ndani, but wako under one umbrella.
But tunajua South Africa muziki
Pia si important tukiwa under one umbrella. Tukikuwa disjointed tumeharibu.
tumeharibu.
So yani ilikuwa ni feeling moja noma sana. Hebu imagine after kama 15 years history yetu tulikuwa tunasema imekuja ku happen.
So it has lived into your dream like wewe umeachieve.
Yes. Yes.
Now have you mentored wasanii? Sisi tunasema Churchill ametume.
Kuja nitaje? Nitaje wase wote? Hata sijibu hiyo, wacha nijibu hiyo, wacha nijibu hivi.
Yes. Juu wase wanateta jua.
Ratatat. Wasanii wanateta, mimi hata sijibu, yani wacha nijibu. Najibu na majina.
Yes.
Ratatat,
Ule dem ule.
Jimwat,
Aha.
Flex,
Aha.
Nonini,
Ah, Toto.
Meja, nani mwingine? Pilipili, Size 8.
Size 8 pia.
Singizi, wewe uko usingizi.
Oh, akile nilete vidonge.
Uko usingizi.
Aya. Alitokea huko.
Usingizi. Ulikuwa 75 maybe at time.
No, mimi nimeona nyundo ya Komeo.
Naona hujui. Sasa wote.
Allah. Na bado umepiga collab na wanajiita siku hizi Gengeton.
Yeah. So, unaona, so story ya, yani sisi tumekuwa ever since tuanze Calif.
Arbantone. Bado
Tumekuwa tu na squad, tumekuwa tumementa wasee, mimi na Clemmo tukimove. Na sasa wamekuja wamekuwa successful. Meja anafanya mambo yake.
vitu crazy. Mpaka wasee wanazusha, hapana hujatoa ngoma wewe.
Yeah. Unaona?
But sahii ameenda kivyake.
Yes, wewe pia unaacha, huko jela fanya, lakini represent genge bado.
Growth. Songa. Na hajaiwachilia. Hata yeye appreciate kwa ngoma zake mimi husikia mmefanya collabos.
Yeah. Yeah.
Wow, ni inspiration.
So nimejibu swali yako.
Pakubwa sana. Nilikuwa na swali lingine. We, kako wapi kachungaji? Hata mimi najaribu kumenta. Umezoea mchungaji? Sasa niko na kachungaji.
Niko.
Mrembo.
Hi. Damn, you look nice.
I look nice.
Hi.
Thank you.
Hi.
Thank you. Thank you.
You look nice.
Thank you.
Sikujua unakuanga hivi. Eh. Hey.
Oh, hujai muona live.
Kai. Eh.
Umemuonaga tu kwa TV.
YouTube kwanza.
YouTube, eh?
Sana akiwa YouTube anakaa tofauti. Eh, but sahi, damn.
Naka fresh. Naka
Alikuwa
Anakaa vizuri.
fresh.
Fresh. Nakaa vizuri.
Thank you, nashukuru.
Mm.
huyu anaitwa kachungaji.
Kachunga.
Ameingia kwa industry juzi.
Anaweza nichunga.
Unaweza
Nichunga.
Vizuri sana. Eh, vizuri sana.
si unaona vitu anavaa ni kama mimi tu.
Manze. No? Karibu, karibu, karibu kwa industry yetu.
Asante. Asante sana.
Industry yetu ya vita.
Eh,
Kwanza nyinyi madem.
Hata
Nyinyi madem lazima mjitume by force.
vile inafaa.
By force, yani
Mm.
umesikia ni by force
by force, yani by force, yani hakuna cha yani mlango ikijaribu kufungwa jo unapita nayo na mguu mbili.
By force. Eh.
Unafungua. Ingine ikifungwa unafungua.
Eh. Yeah.
War, yani ni war.
Vile inafaa.
Kwa hiyo nyinyi madem ni war times 2.
Mhm.
than mwanaume,
So lazima mjitume, lazima ukuwe super creative, lazima stand out from anyone, hata si madem peke yake, lazima stand out from anyone.
Ah, very nice. Mhm. Eh. Mhm.
Lazima mtu akikuona anajua huu ni noma kushinda.
na anajirespect, ana respect kitu anafanya.
Yes.
Alilia sana ile show tulikuwa na wewe Kitale, ile ya Obina.
Uko wapi kwani hiyo time?
Aliniacha. Ah, nilikuwa naendeleza
Director.
Bure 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 kabisa.
usanii place ingine.
Unataje mrembo?
Yaani unanichomea.
Unataje mrembo hivyo?
Simesema ukweli.
Yaani unasema
Unataje mrembo hivyo?
Si uliniacha.
usi unajua mambo yao vile umesema.
Yes.
Shughuli mingi unamwambia twende masani ya wenyewe.
Twende hivi masaa ya shughuli mingi.
Masani ya wenyewe, na unajua hawa ukiwaambia ni kesho saa 2 unajua
Au unaambia 5. Au unaambia 5.
ndio ajipange mapema.
Saa 2 unaambia 5.
Ulikuwa na swali unataka kuuliza mzito hapa?
Eh, acha nimuulize hii swali.
Yes.
Not that naona ni kama unachorea usanii. Well, saizi mtu akuja itishe kolabo na wewe.
Yes.
Utakubali?
Yes, takubali. Takubali. Unajua siwezi chore usanii.
Any kind of music. Uh-huh.
Ni vile sijui naweza jibuaje. Unajua nikiwa 20s na hii age niko saa hii, hizo ni vitu mbili tofauti.
Mm.
Mambo mingi, niko na familia, ni
True.
Oh yeah.
mambo ziko mingi. So siwezi kuwa na ile bado nikikuwa active tu kama mtu wa 20 mtashindwa, jamaa kwani?
Mbwembwe.
Mbona huyu jamaa kwani huyu jamaa vipi? So yani mimi na act tu age yangu.
Yeah.
Ah.
Sahi napiga tu mambo tu mdogo.
Maturity.
Sahi ni mambo mdogo.
Speed ime.
Yeah.
Speed sahi tumepunguza, but yani mi mziki niko nayo mpaka mwisho.
Very nice.
Mpaka mwisho.
Eh,
So jua unasema sahii kijana akikuomba collab utapiga. Bora kuwe na kitu
yeah.
Yes.
sensible.
Sensible kabisa, kitu fiti tu tunapiga.
Do you think kuna sijui nitaiwekaje age limit ya kuretire kwa usanii?
Hakuna, hakuna.
Hakuna.
Hakuna, hakuna, kwa sababu unajua forever, yani tuna, yani mind zetu zina create tu.
As long as you are a creative.
Yes, zina create. So yani nikaa wewe ati jokes ziisha, ziisha.
Haiwezi isha. Juu hiyo ndio life.
Ziisha. So yani from yani vile nimegauge hata nifike so idea za ngoma zako zinakaa tu. Kwa idea zinakujaga tu mingi na kam zingine unasema niandike, zingine uandike, unachorea nini, but yani hizi ideas haziwezi isha, haziwezi.
Ni mingi. Na
Mimi namalizia album yangu ya 6. Niko busy nashughulikia saa hii, so hizi ideas haziwezi isha.
kilonjo tatu
Hata pita hapa, naipiga hapa tu hapa.
tuiachilie. Do you think Juacali umeandikia wasanii songs wewe? Hujaandikia msee? Na wewe ushaiandikiwa?
Sijaandikiwa.
Hujaiandikiwa.
Unajua hii type ya muziki tunafanya lazima kitu itoke kwa roho yako. Lazima wewe ndio uimbe.
Uko hiyo kitu unafikiria.
Yani wewe wezi Hawezi ingia kwa shoes zangu.
True.
So lakini hizi ngoma za love, oh, nakupenda, atakupeleka kwa moon. Unajua ni songs generic. Ni songs ni generic, nakupenda, usiniache, ule dem, ule dem, ule dem, ule simpendi, wewe ndo kabisa.
Ah,
Hizo ni vitu unaweza andikiwa. But most of hizi songs, the concepts and everything, lazima je ufikirie mwenyewe.
Ah, so hizi si kaa hizi zingine vile umesema.
Sika hizo.
Kuna issue na mzito hapa?
Ah, issue tena.
Sidhani iko, labda behind the scenes.
Issue tena. Kuna issue na yule mimi sinaga mambo.
By the way, on that Juacali.
Mimi sinaga mambo.
Sai wasanii wa saa hii kabla arelease ngoma kuna mbwembwe tu, ni scandal, ni kikitu.
Yes.
Sijawahi ona Juacali akituletea mbwembwe, sijui ame break up na mama, sijui amekutana na dem, sijui amefanya nini, then ndio sasa Wakenya washaanza kujua, ah, we tutoleni hii ngoma, wacheni vita mingi.
Yes. Watu washajua, watu washajua.
Unajua? Ni nini?
Unajua tumetoka, mi nimetoka era ya hakukuwa na social media. Ilikuwa ni strictly ngoma.
Yes. Kubisha milango za media kupeana CD.
Ilikuwa ni yani relationship yangu na nyinyi mafans ilikuwa ni ngoma ingine iko wapi?
Ah.
Kwa nyinyi mko mtaka kujua kama nimelala njaa, kama studio imefungwa, nyinyi ni ngoma ingine iko wapi? So relationship yangu na mafans hizo siku ilikuwa ni ngoma.
Ah.
But na vile sasa social media imetokea nini?
Mbwembwe.
Yani it's okay.
Ni creativity tu pia ingine.
Kwa sababu hao ndio wako hii time.
Hii time.
So it's okay kufanya hizo makiki nini. Ikiwork sawa.
Sawa. Isipo we gonga nayo.
Ikigonga ukuta songa songa nayo. So ni sawa tu, ni sawa tu. But sisi tumetoka kwa era kukuwa na hizi vitu.
Ah.
So ni hard kwa sababu hata pia nikisema mtu kama Wyre yoga na kiki, tumetoka same era.
Na sijaiona.
Nameless waga na kiki.
Sijaiona.
Kwa sababu sisi tumetoka hiyo time.
Ile time.
So ni hard sana tu useme hata ukijaribu kufikiria sasa nitadu nini, hata uwezi.
Utaanza but mlishazo mpaka sisi wenyewe tushazoea Juacali tu akitoa ngoma tutaisikia. Tutaipata.
Mtaisikia, mtaipata.
Ah, wow.
Mtaipata.
Shukran sana.
Yes.
Nikimalizia naona director hapa amepanda juu ya mti akashuka. Time, time. Jua usanii, kuna wasanii ulianza nao, wengine wali break katikati kwa sababu ya life.
Yes.
Na wewe naona tu umeresonate, umejipanga. Calif bado iko under you, na pia has it sustained you? Uko na biashara zingine apart from hii ama?
Unajua Calif iko. But now hiyo studio ni more of a commercial studio sahi.
So sika kitambo.
Sika kitambo. So unaona? Yaani kuna wale wasanii watakuja, msanii aseme hana chapa.
Yes.
Tutamrecord tu.
Ah.
But now ni
Mtammanage. Uh-uh.
Hatumanage. Ninakwambia ni commercial studio sahi.
Marshall. Oh, okay.
Hatumanage anyone. So msee akuja record a step.
Ah.
Anaweza kuja record studio iko.
Na mnampatia ngoma yake.
Ngoma yako piga shughuli.
Wewe ndio ujipange.
Wale wa kulipa pia wanalipa for studio time, wanafanya mambo yao wanaenda.
Walipe.
Kwa hiyo pia sasa mambo zimekuwa mingi, tumeventure kwa vitu mob.
Tough, yes. Different.
Zile bado ziko connected na muziki.
Ah.
Unajua mimi sitakaa hapa nikudanganye. Buda niko na ma 3 sita saa hii.
Oh, niko na vibandaski hizi.
Niombe ma 3, niko na vibanda, mimi sijui mambo ya ma 3 mimi sijui. Mimi najua tu story so story za YouTube, tunasaidia wasanii kumonetize mamuziki zao, ngoma zao through YouTube, kwa sababu si nani tu peke yake, haufai tu kumake do ukipanda kwa stage.
Muziki. Ah. Oh, ngoma. Ah. Inafaa ikuwe inaingia pia.
Yani kuna different streams.
Ni muziki lakini kuna streams.
Different streams, kwa sababu ona corona ilifanya nini wase?
Ilitufunza vitu mingi sana.
Ili shut down vitu.
Yes.
So tunafungua avenues tofauti za kumake chapa through mziki moja.
Yeah. Ah.
Kama tuna partner na tuna work closely na wasiwasikiza, so pia tuna help wasanii
Ah.
Kujua vile watapata chapa pesa zao.
Kumonetize muziki zao through Skiza na wana make ganzi yao. So unaona, so tume venture stories zingine but bado ziko connected na mziki.
Piracy kitambo ilikuwa inakusaidia ama inasumbua? Tukikuja kwa copyright.
Piracy ilikuwa inasaidia sana. Sasa buda, wewe ngoma kali, we ushaisikia ngoma ya Udu ikipiratiwa?
Hapana. Sijaisikia.
Basi.
So
So alafu kumbuka hiyo time hatukuwa na, the only way tungefikisha mamziki mahali kama Busia ni through CD.
piracy. Ah, true.
Sisi sasa nakumbuka hiyo time hatukuwa na the capacity, so kina walikuwa wanaingia hapo kusambaza mziki zetu free.
Our intermediate pirates.
Wase wa piracy wanafikisha mziki zetu Busia, tumekaa, oh, ngoma imefika Busia, naitwa show huko.
Unaitwa show huko.
So piracy ilikuwa ina help kusambaza mziki zetu. As much as wase walikuwa na make chapa, walikuwa wanasambaza mziki zetu mbaya sana. Buda, ngoma zinafika mpaka Lodwar huko Lokichogio.
Tulikuwa naye Lodwar siku nyingine huko Kakuma huko kwa boda.
Ngoma zinafika huko through piracy.
So hiyo ndio ilikuwa inawasaidia pia kupata gigs.
Yes.
So ni kitu ili work fit.
Yes.
Hujai complain.
Ai, hao jamaa walitusaidia mbaya.
Eh?
Walikuwa wanasambaza mziki zetu.
Bila consent yenu lakini wanawasaidia.
Unampata?
Ah, la, la. Ni kama tu TikTok saa hii.
Yes.
Shu kameenda ifike mahali inafika.
Inafika mahali inafika.
Eh.
So piracy ilitusaidia. Ili help sana sana. Kwa sababu unajua sasa pia vile gava ilikuja ika lock ya piracy.
Mambo ya copyright.
Hawa wasanii wanakam sasa, kazi ni ngumu, but thank God, unajua pia Mungu balance vitu.
Kazi ni ngumu. Yes.
So vile hapa kulifungwa ma TikTok nini zikatokea, zikafungwa, control.
TikTok zikafunguka. So hawezi control hiyo. Ah, wow. Shukran sana mzae. Tunaweza bonga tuzidi.
Hapa mpaka kesho. Hapa naweza bonga mpaka kesho.
Lakini nashukuru kwa wisdom.
Yes, ndio hiyo.
Umenijenga personally, umetujenga sana.
Pia big up, big up mzee.
Ni change, eh?
Kujituma. Ndio kujituma.
It is inevitable.
It's inevitable mzee. It's inevitable.
Lazima tuchukue ile step.
Lazima upige.
Watu watasema, wewe walikusema sana.
Yes. Lazima upige step. Ai. Buda,
Eh?
wasee walikuwa wanasema Juacali unaongea wewe. Buda unaongea, wewe imba unaongea.
Kafoka.
Mimi nikafocus tu. Mimi kwa mind nasema mtaelewa mbele.
Kumbe mnanisikiza. Lakini mnanisikiza. Kumbe mnasikiza eh.
Mnanisikiza na pia mta understand. Sasa hii bado ni time tu hamjashika.
Time. Hamujashika.
Vile wasee walilock wakaelewa.
Sisi ndio hii sahi Genge to Grammys.
Yes, Genge to Grammys. Ndio hiyo.
Ni kupush man.
Ni kupush tu, ni kupush, kujiamini.
True.
Unaona, kwa sababu utasikia story mob sana. Alafu unajua pia wasee unanigifia zao. Mtu kurushiaga fear zake.
Ah.
Kwa sababu mtu anaona mimi siwezi toboa.
Huyu msee amenext.
So anakurushia noma. Yaani ile
Na wewe noma ikikuingia unasema yenyewe nakosea. Na unawacha kufanya kitu unafaa ufanye. Oh wow.
Wasee project gifia zao kwa wasee wengine. So lazima kila mtu ako tu focused.
Umesikia?
Zingine utasikia, zingine pia lazima uwe na kichungi.
Utasoma.
Lazima
Inabaki ile inaenda. We team mmesikia? Jua amesema tunasonga sana. Tusisikie watasema.
watasema shida yao. Unaona, kwa sababu unajua noma ni nini? Ni uje lazima ureason ukienda kudoze ama ukienda home.
Yes.
Hakunaga mtu wote ujuaga umekula nini.
Kweli.
Kwa nini tena akurushie noma? Huyu jamaa ajui hata umedoze wapi. Maybe hata umedoze nje. Maybe hata umefungiwa hao.
Yeah.
Huyu msee ajui.
True.
Kwa nini umpatie tena masikio? Huyu jamaa hata ajuagi hata noma zako. Kwa nini unampatia masikio? Zingine utasikia, unaona? Because kuna criticism zingine waga za kusaidia. Because mtu kama mimi, unajua mimi ni mtu na Napenda hip hop sana.
Yes.
Mimi nime grow up na hip hop sana. So kulikuwa na ma articles tukianza za gazeti. Naona kuna jamaa aliandika, "Huyu Juacali ni noma, huyu msee ni mnoma. But aanze kurap na beats zina beats za club. Akipiga na beats za club huyu jamaa."
Ataua mbaya. Ala.
So hiyo kitu
Ukakaa kando kwanza,
hii ni criticism fit.
ni positive vibe.
Na nikaanza kupiga piga sasa, nikasema wacha ni switch up.
Usikie inaendaje na ikawaka.
Na ikawa. Unaona? So kuna zile kuna zile tu unaona ni malicious,
Ni kukudistract tu na ile focus yako.
kudistract ile focus yako.
Wazi.
Na kuna zile tu, kuna zile okay, yani unasema yenyewe huyu jamaa yuko na point. Cause pia ikiku unajua pia kuna criticism zingine haitakuhit hapo kiapo, but ita stick kwa mind yako. So after some time
After some time ndio unakumbuka inakuambia ile kitu. Wazi bro. Si wachili.
siachili.
Team mmesikia? No giving up from the legend himself. Thank you so much. Jua, asante sana, acha tufunge.
Acha tufunge, acha tufunge.
Asante sana. Imekuwa ni Hustle Live na Mtumishi, tumesikia from his mouth himself Juacali, all the way from Calif Entertainment, na saa hii Genge to the World Grammys nominees. Umenominatiwa ama bado ndio watu wana submit?
Watu wana submit sahi, but iko na process noma.
Ile lazima ikuwe technical.
Ni technical kiasi, but submission tuna sababu lazima 'cause lazima yani jo Grammy kuna story mob.
So
Unaona, 'cause lazima tuko na wasee kwa sababu hajaweka structure ya kusubmit huku Afrika, huku Afrika bado kuna, unaona, so lazima sasa tu use wase wako either UK kama ma agents or something, ama US, ndo choose.
kama hizi za Kenya. Oh. Oh. Ndio wa choose.
So tuko kwa harakati ya hiyo process, but everyone I think but kama BN I think amesubmit, nika process kiasi, but
Wewe huja submit.
bado.
How would you feel usipo choose, usipo nominate ama usipo nini, but mmoja wetu amewin?
Buda jina, yes,
Genge to the world. That is your happiness.
Genge to the world, Genge to the world, yes, Genge to the world.
Genge to the world. Na hiyo ndio imechaguliwa Kenya. Wazi. Asante sana.
Ina no.
Thanks bro, nimeshukuru.
Ajab, ajab, ajab.
Wazi. Tumelock, subscribe, share, comment kama kawaida ndani ya Hustle Live na Mtumishi. Sunday yes.